Inaelezwa moja kati ya kitu ambacho kimemshawishi Feisal Salum kujiunga na timu ya Azam ni mali ambazo amewekewa na mtoto wa Bakhresa, Yusuf Bakhresa. Inaelezwa kuna gari ya kifahari, lakini inaelezwa kuna nyumba ya kifahari ambayo zipo Dar es Salaam na Zanzibar, gari ya kutembelea akienda Zanzibar na gari ya kutembelea akiwa huku bara. Feisal ameingia kidoni Azam, sio yule ambaye katoka kwa timu ya wananchi Yanga.
Swala la Feisal Salum, hakuna asiyojua kwamba alipoenda Azam kwenye swala la pesa au swala la kimaendeleo kimaisha alivyotaka yeye, naamini atafanikiwa kwa 80%. Kwa hiyo kama amejengewa nyumba Zanzibar, amejengewa nyumba Dar es Salaam, amenunuliwa gari Zanzibar, amenunuliwa gari Dar es Salaam, yani kwamba akienda kule maisha ya kibosi, yupo huko maisha ya kibosi. Hiyo ni heri kwake. Lakini mimi binafsi naona kimpira anaenda kupotea kwa sababu ikumbukwe Azam FC sio timu pendwa kwa hapa Bongo au Tanzania kiujumla. Timu pendwa zinajulikana Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini mchezaji yote ambaye anaenda kuchezea Azam FC baada ya kupanda kiwango anashuka kiwango au anashuka thamani kwa maana nyingine. Yeah.
Kwani wewe ndugu yangu unafanya kazi ili upate nini?
Sawa, ndio maana nikasema tangia awali kwamba ni swala la pesa, anaweza akasema anaweza akafanikiwa kwa 70%, lakini swala la kimpira kujiendeleza au kama alikuwa na malengo ya kwenda kuchezea nje ya nchi, mimi naona kwamba basi ndoto zake zimefia pale.
Kwa hiyo bora angebakia Yanga pale ambapo hakuweza kumfikishia mahitaji yake ambayo hayo ya Azam amempa.
Siku zote maisha, unatafuta maisha, unajua mafanikio yanaanza hatua kwa hatua. Kwa naamini angebaki ndani ya Yanga, angeanza kwa hatua kwa hatua na mwisho wa siku angefikia pale anapopahitaji yeye. Na sio Yanga, na siku zote mimi naamini sio kwamba Yanga angebaki kuchezea Yanga tu. Maana yake angepata thamani na akaenda kuchezea hata nje. Umeona Simon Msuva sasa hivi hatupo naye Dar es Salaam. Yaani hatupo naye katika ligi ya Bongo. Kwa naamini yeye mchezaji mzuri. Naamini kama msimu huu ulioisha hususan mechi za kimataifa kama angekuwa anacheza basi angepata fursa kubwa zaidi ya kutanua ugo wake wa kuweza kujiuza kimataifa, lakini amefeli na amezidi kufeli zaidi. Kwa hiyo kama amechagua hela ambayo mwisho wa siku ni yale yale tu, sawa, haina shida. Kwa mimi binafsi naona bado kimpira anaenda kupotea.
Kidoni, pia mabonge ya lenji.
Apewe Range, apewe Land Cruiser, ni yale yale tu, kwamba mwisho wa siku kimpira anaenda kupotea. Ibrahimu Ajibu yuko wapi? Alienda Azam. Tunaongelea hapa kina wenzake Mudathir Yahya wanachezea ndani ya Yanga, unaona sasa hivi wanakiwasha na thamani yao imepanda. Sasa yeye wenzake thamani inapanda, anaenda kujishusha thamani.
Kwani pale Yanga mlikuwa mnampa mshahara bei gani?
Si alikuwa anachukua mi 4, sio B, ni mi
Ngapi? Nyingi sana hizo kwa wananchi lakini.
ni nyingi sana. Sio kwa wananchi, kwa mtafutaji yoyote ambaye anaanza kujitafutia katika maisha ya chini. Milioni 4 sio ndogo sana.
Sasa kule mwezio kamwekea, yani kakuzidi mara 4 yake.
Nisikiliza kwanza kitu kingine kwamba swala Feisal kaenda kule sawa. Ananufaika kwa upande wake, lakini sisi pia kiupande wetu tumenufaika.
Kule kaekewa 16 sasa. Wewe si umemwekea 4?
Kule sio 16, kule ni 14.
16 mara.
14.
Kwani ile 4 ukiipandikiza mara tatu juu inakuwa ngapi?
Nisikilize mimi.
Ile 4 ukiiwekea mara tatu juu. Yaani ukiweka 4 nyingine, 4 nyingine, 4 nyingine.
Nisikilize, na mimi ndo nakwambia. Wewe utasema 16, lakini mimi najua ndo nakwambia kule anapewa 14.
Okay, 14 kutoka 4. Umeonaje hatua hiyo?
Ni hatua mzuri, ndio maana pale pale kwa parodi pale pale kwamba swala kipesa amefanikiwa, lakini kimpira anaenda kushuka. Kwa hiyo kama amechagua kupanda, unaambiwa kupanda ni kuchagua. Kwa hiyo kuishi ni kuchagua. Kwa hiyo amechagua hivyo, basi binafsi namtakia kila la heri.
Kwa hiyo mlitaka kwanza aendelee kulipwa 4 4 hiyo hiyo pale Yanga.
Sio kwamba alipwe 4 4 siku zote, ndio maana kwa tunamshauri tangia awali kwamba Yanga ilikuwa tayari kumuongezea mkataba wake, ukiachilia ule wa 4, kwamba Yanga ilikuwa tayari kumuongezea, kuboresha mkataba wake na kumuongezea mshahara.
Lakini ulikuwa haufiki hiyo 14 ambayo unaisema wewe.
Manake sasa Yanga sasa hivi walipanda mpaka 18. Labda nikupe hiyo siri, walipanda mpaka milioni 18.
Kibeshi.
Niamini mimi.
Engineer huyu.
Engineer na uongozi wote wa Yanga walikaa chini na washamweleza tunakupa 18, ila kwa sababu ikashaahidiwa vitu vingi na akashafanyiwa vitu vingi, yani kapewa ahadi na wakafanya na vitendo. Yani hiyo gari ambayo inazungumzwa Zanzibar, tayari kwamba bwana gari hapa washamwonyesha kila kitu, nyumba. Kwa hiyo mkataba kwa kidogo unaita ukanganyiko mkubwa wa kuvunja mkataba, ndio maana kwa changanyikiwa sana udogo. Hata ukiangalia leo bahati mzuri kwamba leo tumemuona pale, yani amekuwa ni mdogo, yani kama Feitoto kwamba ni mtoto, yani kawa mtoto zaidi. Kwa hiyo ni swala la ni la yeye mwenyewe amechagua, na ndio maana ilikuwa na ukakasi sana katika hususan zima la kuvunja mkataba, kwa sababu kashapewa hizo ahadi, kaahidiwa na vya kupewa kashapewa, yani alipewa tena mtoto mwingi sana.
Kwa mara ya kwanza mauzo ya mchezaji ni siri baina ya pande mbili. Tulitegemea zile mbwembwe za kusema thamani ya Feisal ni bilioni 1, tuambiwe pale bwana wananchi wamechukua bilioni 1 kutoka Azam FC, lakini taarifa iliyotoka ni kwamba ni siri ya watu wawili. Kuna mashaka hapa ndugu yangu.
Na kwanza ikumbukwe kwamba kwanza tulisakata lenyewe mpaka linakuja kuisha. Hii mama nikaingilia kati, yani kwa hekima kaye. Ndio maana sisi katika ile sherehe mama katuita sisi Yanga, kawaita Simba, kawaita na Azam, katukutanisha kwa pamoja. Badala ya chakula na pongezi pale ya sisi kurudi kule kucheza fainali yetu, japokuwa tumepoteza, kwa upande yakatoka yani likatoka tamko la mama kwamba bwana, hebu kaeni chini basi mwangamuone mnalimaliza vipi ili swala. Kwa hiyo ukiangalia Azam mwenyewe, ukiangalia na Yanga, kumbe li swala kwamba Azam wako wanahitaji, na za ndani kabisa kwamba Azam washaleta ofa tangia kabla ili sakata, waleta ofa ya pesa ndogo ambayo waleta ofa ya milioni 16, Yanga wakaikataa, lakini
Milioni 16 kwa kumchukua ofa.
ofa waleta ofa ya kununua Feisal milioni 16.
Ya kumnunua milioni 16.
Kwa Yanga wakaikataa na waleta dharau.
Haji Manara alisema thamani ya Feisal ni bilioni 1. Leo Ally Kamwe anasema wananchi wamemuuza Feisal hela ambayo wameridhika kumuuza, lakini wakati huo huo tunaambiwa ni siri ya watu wawili. Kidogo hapa kunakuwa na mashaka.
Mashaka yapo mengi kwa ambao wale hawafahamu, lakini binafsi najua kwamba kiasi gani ameuzwa Feisal, na kama ilivyosemwa ni siri.
Shilingi ngapi ameuzwa Feisal?
Au mmemtoa bure?
Bure haiwezekani, bure swala haiwezekani. Yule mchezaji ambaye unakumbuka Feisal kwa tegemezi sana kwenye timu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuja kumtoa bure ni kitu ambacho hakiwezekani.
Gharama ya kumuuza Feisal ni ndege, ni zile safari za ndege, ile ndege iliyowapeleka Algeria ndo mauzo ya Feisal.
Japokuwa tu Hiyo ni kwa wewe ndugu mwandishi kwamba unaweza kusema hivyo, na au kwa watu wengine wengi ambao kidogo mawazo yao yanafikia upeo wa mwisho wa kufikiri. Lakini sisi binafsi wana Yanga tumefurahia kwa sababu hata kama ikiwa bure kabisa, jambo ambalo ataka kutufanyia mama sisi wana Yanga ni jambo kubwa sana. Ardhi ina thamani sana sasa hivi duniani kote. Kwa hiyo swala kutupa sisi eneo ili tuongezee uwanja wetu ambao tutakatujenge, tumeona kabisa miundombinu ni midogo, kwa hiyo tumemwomba mama tuongeze, basi na mama akatomba malizeni hili jambo. Na hili jambo hajatomba sisi pekee yetu, alitomba sisi na timu ambayo inamhitaji ambao walikuwa ni Azam. Kwa hiyo wamekaa chini washalimaliza, lakini sisi tutakuja kunufaika zaidi kwenye ardhi. Tungenunua mamilioni mangapi, lakini tunapata bure.
Ardhi amesema mama ngoja atalifikiria kwanza, ardhi ataangalia kwamba pale ina matumizi gani, inaweza ikadondokea mkadondokea pua pia ndugu.
Na ndio maana alituomba na sisi kwamba kama ni mtego fulani mnalimaliza hili swala. Kwa hiyo kama kashaona mambo yameenda saba, sina mwenyewe atashikwa na aibu. Wanangu nimewapa maelekezo na wametii maelekezo yangu, wao ombi langu wamelipokea. Kwa hiyo sasa na sisi lazima atatufikiria kidogo. Na kama itakuja kushindikana kabisa kutupa pale Kaunda, basi naamini hata kule eneo la Kigamboni watakuja kutuongezea pia. Wakatuongezea kule na watatuambia basi nendeni mkajenge hata kule, kwa sababu hapa nafasi kama nikiangalia imebana, basi nendeni mkajenge uwanja kule Kigamboni, ambako Kigamboni kulikuwa na mikakati ya kujenga tu kama vile hospitali ya timu na ofisi nyingine nyingine. Lakini mwisho wa siku kama mama ataona huku nafasi imebana, atatupa hata huku, atatupa ushauri jengeni huku na nitakuongelea nafasi huku, ili huku mjenge hizo hospitali na majengo mengine ya kiofisi ya taasisi zima ya Yanga. Kwa hiyo ni swala la Feisal, swala ambalo sisi wana Yanga mimi binafsi nimefurahia na nimependa. Kwanza tumepata pesa na tutapata kiwanja. Yeah.
Pesa ambayo haijulikani ni bei gani. Mara ya mwisho tu wakati tunafanya interview hapa ulisema kwamba ukikutana na Feisal utamkanda makofi. Neno la mwisho leo kutokana na hiki kilichotokea leo na maisha mapya ya Feisal, kwa sababu kauli yako ile kidogo ulisema muda wote ukikutana naye lazima umkande makofi. Bado ile kauli unaishikilia au mambo yamebadilika?
Ikumbuke kwamba Feisal Salum alipewa option tatu na uongozi wa Yanga, na mimi nikaitekeleza moja ambayo ya kuleta timu ambayo inamhitaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu amelifurahia au kila mtu ambaye yuko tunalihitaji. Japokuwa hilo swala la pesa ambayo ameuzwa ni siri, basi baki siri, lakini mimi najua ni kiasi gani au najua baadaye manufaa yatatoka vipi. Kwa hiyo swala la makofi naamini nishalifuta, lakini kama angeendeleza na vile vile mgomo ungekuwa vile vile, na nishampigia sana simu Feisal kuongea naye na kuampa maelekezo. Na nishamwambia kabisa. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku kwamba swala limeisha kistaili, basi sisi au nikiwa kama mwana Yanga nashukuru kwa kumalizika jambo hili, tuendelee na mambo mengine.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante sana.